Kama wewe ni mgeni basi ni vizuri ukasubscribe katika hii channel, lakini kama ni mwenyeji na bado hujasubscribe basi ndio muda huu wa kusubscribe. Tunaendelea na bodi nyingine ama organ nyingine ambayo tumesema pia nayo ipo chini ya ile standard ama ya IFRS Foundation, ipo chini ya ile foundation ambayo yenyewe inajulikana kama International Financial Reporting and Interpretation Committee ama IFRIC. Sasa tuende tukatizame hii bodi ni nini na kazi yake kubwa na kwa nini imeundwa na ile foundation. Anasema the IFRIC, sorry hapa kuna I. Anasema IFRIC Interpretation Committee is the interpretative body of International Accounting Standard Body IASB. Yenyewe hii ni interpretative body, yani ipo kwa ajili ya kufanya interpretation, lakini ipo chini ya nini? Inafanya interpretation ya standard ambazo zinaandaliwa na International Accounting Standard Board. Kwa hiyo baada ya EASB kuandaa hizo standard, ni lazima hizo standard zitakuwa interpreted kwa maana zitafafanuliwa, zichambuliwe, zielekezwe kwamba ni jinsi gani hizo standard zinatumika. Lakini bodi ambayo iko responsible kwa ajili ya kufanya hicho kitu ndio inajulikana kama IFRIC. Anasema the Interpretation Committee work with the board in supporting the application of IFRS standard, kama nilivyozungumza kwamba hiyo bodi ipo kwa ajili ya kusupport matumizi ya hizi nini ama hizi IFRS zitumike, International Financial Reporting Standards ziweze kufanyaje kutumika kama vile ilivyokusudiwa. Hii anasema the Interpretation Committee responds to questions about the application of the standard. Yenyewe kazi yake ni kujibu maswali ama kufafanua maswali tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanaulizwa kutokana na nini matumizi ya hizi standard, and other work at the request of the board, na kazi nyingine zote ambazo zinahitajika zifanywe wazifanye kutoka katika ile bodi ambayo ipo chini yake. Tutizame membership ama composition ya IFRIC. Composition yake ipoje? Anasema the Interpretation Committee comprises of 14 voting members. Yenyewe ina voting members 14 appointed by trustee of the available technical expertise and diversity of international business market experience relating to the application of IFRS standard. Kwa hiyo wenyewe wanachaguliwa appointed by trustees of available technical expert. Wanachaguliwa na wale trustees ambao tuliwazungumza kule juu, ambao tulisema wanatakiwa wawe wamequalify katika professional mbalimbali. Kwa mfano akasema katika ile international business market experience ambayo ina relate na application ya F I F R ni IFRS standard. Kwa hiyo hao members ambao wana hizo qualification ndio wako responsible kwa ajili ya kuchagua hao nini voting members ambao ni wangapi? 14 ambao tumewaona hapo.